2017 wakati ambako Mheshimiwa Jane alishinda uchaguzi wa mchujo, nilikuwa wa kwanza kuheshimu uamuzi wa wananchi na nikasalimu amri, nikasema kwamba nimekubali matokeo. Mi nashangaa what is so difficult with Mheshimiwa Jane kukubali uamuzi wa wananchi na aseme kwamba wananchi hao ndio walikuwa wamenichagua na ndio wamesema sasa Kihagi naye arudi kama venye walisema yeye arudi, mimi nitoke. Heshimu uamuzi wa wananchi, hata kama ni kura tatu, hata kama ni kura 200, hata kama ni kura 400 kama nilizokuwa nimemwacha nazo, ziheshimiwe na usemekane kwamba ushindi ni ushindi. Na ikifika hapo tunajua kwamba ile imani ambayo wananchi wa Naivasha wako naye na chama chetu cha kidemokrasia cha UDA isiweze kuharibiwa kupitia mtu mmoja ambaye anaamini lazima ashinde. Watu waache kwenda Karen kuomba usaidizi huko. Mimi sijaenda Karen. Mimi niko ground, niko na wananchi, na tunajua kwamba hata kura za makamu wetu wa rais ambaye tunastahili ama tunatarajia kumpitisha naye mwezi wa 8 hazitatoka Karen, zitatoka hapa ground kwa wananchi. Kwa hivyo nasihi National Electoral Board, nasihi kamati ambazo zimepewa nguvu kusimamia huo uchaguzi, na nasihi chama chetu kianze kifanye uchaguzi kama kilivyofanya wakati huo, na tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wanaheshimiwa, uamuzi wa wananchi ambao watasema kupitia kwa kupiga kura uheshimiwe, na ule kiongozi ambaye atashindwa, juu tuna imani na National Electoral Board yetu, tuna imani na chama chetu. Ule ambaye atashindwa na akose kuheshimu uamuzi, tunasema chama kijue kwamba huyo mtu anaharibia hata deputy president wetu katika kura ambayo tunatarajia. Mimi nimeridhika na huo uamuzi na nimesema kwamba niko tayari turudie uchaguzi. Niko tayari na nimeheshimu uamuzi wa hiyo tribunal, na ninasema uchaguzi uweze kurudiwa haraka iwezekanavyo. Tribunal yenyewe imeamuru chama kifanye huo uchaguzi kuzingatia na kikizingatia kwamba kuna timelines ama kuna wakati ambao umepeanwa kisheria na kuna wakati ambao pia umepeana na Electoral Commission. Kwa hivyo tunatarajia kwamba haki itatendeka. Tunatarajia kwamba chama chetu ambacho tunajua ni cha kidemokrasia kitaheshimu huo uamuzi na kitahakikisha kwamba uchaguzi hapa Naivasha unafanyika haraka iwezekanavyo.
Kwanza ni kurudishia shukurani koti vile wamesema lazima turudie uchaguzi. Wache kusema mheshimiwa anafanya wamunyonywe. Hakuna wamunyonywe mheshimiwa anafanya. Koti lazima iheshimiwe na tuachiwe turudiwe nini? Uchaguzi. Sasa hii ni mambo ya Naivasha, si ya chama. Sisi watu wa Naivasha tukiambiwa hata sasa turudie, we are ready for.
Si jambo rahisi ya kwamba uamuzi yetu ibadilishwe kwa sababu ya mtu binafsi. Kwa hivyo ningependa kuomba our Deputy President Dr. William Samoei Ruto ya kwamba ahakikishe ya kwamba ile nomination itafanyika hapa Naivasha ikuwe ya haki na uhuru. Ya pili, mimi kama foot soldier ya John Karanja Kihagi, hatuna uoga yoyote na hatuna wasi wowote, sababu tunajua hata kama hiyo nomination ama hiyo uchaguzi itaitishwa leo tutashinda. Ndio sababu tunasema wacha watu wa Naivasha wajiamulie. Isikuwe ati kuna watu wengine wenye wako katika boardroom fulani wanafanya uamuzi ya watu wa Naivasha. Hapana, hiyo hatutakubali na haitawezekana. Kwa hivyo sisi tunaomba tafadhali, ile board inasimamia election board ya UDA, ya chama ya UDA, tafadhali wacheni kuwa ya huru na haki, sababu hii kitu inatuhusu sisi. Ni sisi tuko na uwezo wa kuchagua kiongozi mwenye tunataka.